Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkoa wa Songwe ni moja kati ya mikoa iliyoadhimisha siku ya wanawake duniani ambapo hufanyika kila Machi 8 ya mwaka. Solomon Itunda ni mkuu wa wilaya ya Songwe, ni moja kati ya washiriki katika sherehe hizo, ambapo timu ya Kayuni Online TV tumefanikiwa kuzungumza na mkuu huyo wa wilaya, ambapo katika mazungumzo yake ametumia nafasi hiyo kuwashukuru wanawake wote kwa kuendelea kushirikiana na familia zao kwa kukuza uchumi wa familia, lakini pia amezungumzia mafanikio ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha katika miradi mbalimbali.
Naitwa Solomon Itunda, mkuu wa wilaya ya Songwe. Leo tarehe 8 mwezi wa 3 nimekuwa miongoni mwa viongozi na wananchi wa mkoa wa Songwe walioshiriki maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kimkoa yamefanyika hapa Vwawa, makao makuu ya mkoa wa Songwe. Naomba nitumie fursa hii kipekee kabisa kuungana na Watanzania wengine kuwapongeza sana wanawake wa Tanzania, hususan wanawake wa mkoa wa Songwe na wa wilaya yangu ya Songwe kwa kazi kubwa wanazoendelea kuzifanya katika mkoa wetu, lakini katika wilaya yetu ya Songwe, lakini pia na kwenye nchi yetu kwa ujumla. Ndugu mwandishi, unajua namna wanawake wanavyoshiriki katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa letu. Tumeshuhudia katika nyanja za uchumi, wanawake wanafanya kazi kubwa sana ya uzalishaji kwenye nchi yetu. Ukiangalia kwenye sekta ya kilimo, wanawake wanafanya kazi kubwa sana ya kulima. Sekta ya madini, wanawake wengi wanajishughulisha na uchimbaji wa madini, hususan kwenye wilaya yangu ya Songwe. Lakini pia hata ukiangalia kwenye ujasiriamali, biashara ndogo ndogo, wanawake wanafanya kazi kubwa sana kupitia vikoba, kupitia halmashauri zetu, wanakopa, wanarejesha. Utashuhudia vikoba hivi vimeanza hivi karibuni, lakini vikundi vingi vimeundwa kwenye mkoa wa Songwe na kwenye wilaya yangu ya Songwe. Kina mama wanakopa, wanaendeleza biashara zao, wanawapeleka watoto wao shule, wanatumia mikopo hiyo kuanzisha biashara ndogo ndogo ambazo zinazisaidia familia zao kumudu gharama mbalimbali za maisha. Wapo watu ambao wanabeza vikoba. Mimi nataka niwaambie, wanatakiwa wajue katika maeneo mengi duniani benki hizi zimefikia hatua hii kwa sababu zilianzia vikoba. Lakini ukiangalia kwenye nyanja ya siasa, wanawake wamepiga hatua kubwa sana kwenye nyanja ya siasa. Ndugu mwandishi, hata wewe mwenyewe umeshuhudia leo katika taifa letu la Tanzania tunaongozwa na rais wetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni mama. Tumeona kazi kubwa aliyoifanya kwa kipindi cha miaka miwili, amebadilisha maisha ya Watanzania. Mimi kwa wilaya yangu ya Songwe kwa miaka miwili ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye eneo hili la uongozi amefanya mambo makubwa sana. Ametujengea hospitali ya kisasa ya zaidi ya bilioni 3.5. Katika sekta ya maji ametusaidia kupeleka maji kwenye vijiji 41 kati ya vijiji 43, miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 8.5. Lakini kwenye sekta ya barabara, hususan barabara hizi zinazosimamiwa na wakala wa barabara TANROADS, ametujengea barabara zenye thamani ya shilingi bilioni 2.3 kwa kipindi cha miaka miwili. Hivi ninavyozungumza na wewe, makao makuu ya wilaya yetu pale Mkwajuni kuna mradi mkubwa, kilomita 4 za barabara zinajengwa kwa kiwango cha lami kwa thamani ya shilingi bilioni 2. Lakini tunaona hata wakuu wa wilaya walioteuliwa, zaidi ya wakuu wa wilaya 40 ni wanawake kati ya 140. Utashuhudia hata wakuu wa mikoa wapo wanawake walioteuliwa, mawaziri, manaibu waziri, wabunge. Utashuhudia madiwani, wanawake wengi wamepewa nafasi, wamepewa fursa ya kugombea, kushiriki kwenye siasa.
Lakini ukiangalia kwenye nyanja hii ya kijamii, wanawake wanafanya kazi kubwa sana. Fanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba familia zetu zinajengwa katika maadili ya Kitanzania. Watoto wetu wanalelewa katika mazingira ambayo ni rafiki, wanaweza kwenda shuleni kupata elimu, wanaweza kwenda hospitali kupata matibabu. Mwisho, nitoe rai kwa wanawake wote Tanzania, waongeze jitihada kushirikiana na wanaume na Watanzania kwa jumla, wakishirikiana na serikali yetu kuhakikisha kwamba tunapiga vita ukatili wa watoto wadogo, ukatili wa kina mama, lakini pia ukatili wa kina baba. Tumeshuhudia wapo kina baba ambao wanalalamika wananyanyaswa na wake zao nyumbani. Tumeshuhudia wapo vijana ambao wanawanyanyasa vijana wenzao bila sababu za msingi. Lakini pia yapo mambo ya ajabu na ya aibu ambayo yameingizwa kwenye taifa letu la mapenzi ya jinsia moja, eti mwanamke amuoe mwanamke mwenzake, mwanaume amuoe mwanaume mwenzake. Niwaombe sana kwa jitihada hizo hizo walizozionyesha mpaka wakafikia hatua hii, tushirikiane kwa pamoja kama taifa kuhakikisha kwamba vitendo hivi tunavipiga vita kwa nguvu zote ili taifa letu liendelee kubaki salama. Asante sana.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.